Karibu Ndiba TV.
TV niko na mamangu hapa mkongwe mwenye mziki wake wa taarabu anaitwa Bi Khadija Kopa. Mamangu, shikamoo.
Maraba, salama
Za siku. Umependeza leo mamangu sana.
na uzuri unachangia.
Wacha wewe. Imekuwa ni kaida yako sana kupendeza.
Ndio hivyo.
Toka ujana wako.
Ndio hivyo.
Katika kitu ambacho nafahamu kutoka kwako mamangu, napenda sana kuwa na furaha muda wote na tabasamu sana. Siri ni nini mamangu?
Basi tunaridhika na nachokipata. Nimemsabilia Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndiye ananipa pumzi na kila kitu. Sitaki stress za mtu wala sishughuliki na jambo la mtu. Nashughulika na maisha yangu. Ndio kitu kinachonipa furaha. Kwa hiyo ndio maana nakuwa niko happy kila wakati.
Kuna watoto kama sisi ambao mara nyingi huwa wanapenda kuwa na stress, jambo ambalo haliwezi labda wala hana uwezo nalo. Naambia nini vijana kama hao?
Naambia kila mtu aridhike na anapopata. Ingawa tufanye bidii kwa ajili ya kupata zaidi, lakini usilazimishe vitu ambavyo wewe huviwezi na usijaribu kuact kitu ambacho hukiwezi. Fanya maisha yako, usiact maisha yako. Ukitaka kuya-act na kufanya vitu ambavyo huviwezi, unajitia stress na mambo yasiyokuwa na msingi.
Tuzungumzie leo umekuja kwenye uzinduzi wa movie ya series ya Jua Kali. Unaiona vipi?
Iko vizuri, movie zote mbili, Pazia, Jua Kali, ziko vizuri. Mimi mwenyewe pia nimeshiriki katika Jua Kali.
Wacha we. Kitu gani ambacho mama yetu umeenda kutuletea kwenye hizi series?
Mimi nimo kama mama mkwe mle katika series. Nadhani kwenye scene zijazo, episode zijazo naweza nikaonekana. Sijajua ni episode ya ngapi, lakini nimo kama mama mkwe.
Mimi ni shabiki wako mkubwa sana kwenye muziki wa taarabu, hata maisha yako napenda unavyokuwa unajibu interview. Nataka nifahamu kwenye uandishi wako kitu gani ambacho unakizingatia ambacho kinafanya mpaka waimbaji wengine wa taarabu wasifikie level zako?
Mimi nazingatia sana wapenzi wangu wanataka nini na wanapenda nini. Na unajua ukiwa nani, wanawake ndo wapenzi wakubwa wa mziki hasa wa taarabu. Kwa hiyo nawazingatia sana wanawake. Wanaume wanaingia juu juu kuwasaidia wake zao na mabibi zao. Lakini nawazingatia sana wanawake na nawazingatia wanapenda nini kwa wakati huu. Kwa hiyo ndo nazingatia vitu kama hivyo.
Ama umekuwa kipenzi cha wasanii wote. Unafikiri kitu gani ambacho wasanii wanachipukia, wasanii wakubwa na kupendea kutoka kwako?
Labda kazi zangu, kwa kazi zangu nafanya vizuri na ushirikiano wangu, kwa sababu msanii ukimpa ushirikiano anafurahi, anamwambia na mwenziwe, na jinsi ya ufanyaji kazi wangu labda nadhani ndio maana wanapenda kufanya kazi na mie.
Nyimbo ya mwanao Zuchu alokushirikisha ni ngoma ambayo imependwa na watu wengi sana. Nataka nifahamu ile mistari uliandika ama aliandika mwenyewe Zuhura?
Ile tulitunga mimi, Diamond na Mbosso. Na tulikuwa watu wanne, mimi, Mbosso, Diamond na Lava Lava. Kwa hiyo kila mtu mle aliingiza vipande, tulikwenda studio, kila mtu akatia kipande, tukawa tunarekodi mpaka tukaimaliza ile nyimbo.
Kuna kitu ambacho waga mimi binafsi waga nakionaga sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wakumwambia Zuchu ni mwimba taarabu. Ukiwa kama mama, ile jambo nalipokeleaje?
Na wanasema kuimba ni kuimba, ikiwa bongo flavor, ikiwa mduara, ikiwa taarabu, yote ni kuimba tu.
Mradi tu kaimba.
Ya, kabisa. Kuimba ni kuimba. Lakini mimi nawaambia kwa Zuhura anaweza kuimba muziki wowote, wa Kizungu, wa Kihindi, wa Kiarabu. Yaani anaweza mahadhi yote.
Zuhura kwenye mashindano ambayo alishiriki Nigeria alikuwa ni mkali sana kwa nyimbo za Kiingereza.
Anaweza nyimbo zote. Ila mwenyewe kataka aweko kwenye uimbaji ule upande, si kama bongo flavor upande taarabu, kwa sababu wengi wao hawawezi kuimba, hawana ile ladha. Sasa yeye ladha zote anazo, acha afanye hivyo.
Wacha.
Yeah.
Na mama muziki anaujua.
Anaujua, umo ndani ya damu. Sisi familia yetu mziki umo ndani ya damu, hatufundishwi. Kila mtu anakuja na ladha yake. Umemwona marehemu Omari, amekuja yeye. Mimi naye kijana wangu mwingine wa kiume, mwimbaji mzuri, lakini hajapata mtu wa kumshika mkono tu.
Nafahamu sana sana. Nafahamu sana. Nakumbuka 2014 kama 14 15 alifanya interview na kuna ngoma yake moja ilikuwa ni nzuri sana kuhusu mawasiliano.
Na mwanangu mwingine yuko Zanzibar, lakini yeye sasa hivi ameacha kuimba muziki wa kidunia, anaimba kasida. Kwa hiyo familia yetu sisi ni ya vipaji vyetu, Mungu ametujalia muziki.
Mashaallah. Mama mzaa chema bwana.
Yeah.
Anataka nifahamu watu ambao wanafananisha Zuhura pamoja na Nandy, unawachukuliaje tu kama hao?
Kawaida kwenye mziki lazima utafutiwe, ukiwa mwimbaji, ukiwa msanii mzuri lazima utafutiwe mshindani. Na ukiona unatafutiwa mshindani ujue umepenya wewe, ushatoboa.
Ngoma zako zinapenya kwenye mpaka kwenye moyo.
Zinawafika. Kwa hiyo ni kawaida, na kila unaposhindanishwa unapata ari na mori wa kufanya vizuri. Kwa sababu unaposhindanishwa na mtu hutakiwi useme kanishinda, hapana. Sema mimi haniwezi yule. Kwa hiyo unafanya vizuri, unafanya vizuri zaidi.
By the way, unafurahi competition ambayo mwanao anafananishwa na watu?
Nafurahi hata madamu Nandy ni msanii mzuri, msanii wa siku nyingi na anafanya vizuri. Na sasa mtu ukimshindanisha na msanii mzuri ni kitu kizuri.
Yeah, unakuwa bora.
Yeah.
Baada ya miaka mitatu au miaka miwili unatamani mwanao afike level zipi Zuhura?
So natamani atafika inshallah, kwa sababu nafasi alokuweko, lebo alokuweko ina bidii na yeye mwenyewe ana bidii. Inshallah kwa uwezo wa Mungu akimpa afya, akimuondoshia na husda za walimwengu, atafika mbali najua.
Lakini mimi nataka nikupe nafasi moja hapa ya kuambia neno moja mashabiki zako na mashabiki wa Zuhura.
Nawaambia hata la kuambia sina, maanake 2021 imeingia, Zuhura na nyimbo zake atatoa na mimi na nyimbo zangu nitatoa, na nina collab za watu mbalimbali watanisikia.
Kwa hiyo kuna collaboration moja hapo ina msanii wa Kibongo Flava, eh?
Yeah. Na collab ya wasanii wa Bongo Flava nyingine nisha rekodi na wengine bado hatujarekodi, nitarekodi, watazisikia.
Okay. Mimi nashukuru sana mama yangu.
Haya, asante na.
Asante sana.
Haya, asante.
Ndiba TV,